Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimia katika jina kuu sana la thamani kubwa la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Katika jina hili tumepewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, sawa na kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa mpendwa, wewe ni mwana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Hatujui tutakapokuwa wakati huo, lakini kwa sasa sisi ni wana wa Mungu na Roho wa Kristo anashuhudia ndani mwetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick na ninatambua kwamba mpaka unaweza kusikiliza kipindi hiki, basi na wewe ulipata neema leo kwenda kumwabudu Bwana, na nikupongeze. Ninatambua kwamba watu wengi wameacha kwenda kumwabudu Bwana wakijidanganya kwamba wanaweza kumwabudu Bwana nje ya kanisa. Mpendwa katika Bwana, Biblia inatuambia tusiache kukusanyika kama ilivyo kawaida watakatifu. Watakatifu wana tabia moja ya kukusanyika. Usiache kwenda kanisani. Wawezekana ukawa na matatizo, wawezekana ukawa na changamoto. Maadamu ni kanisa ambalo linatumia Biblia kama mwongozo pekee wa kanisa hilo, endelea. Lakini kanisa lolote au inaitwa huduma ambayo inatumia maneno ya mtu au falsafa ya mtu kama ndio msingi wa huduma na kuomba, tafuta mahali sahihi. Usidanganyike. Haya maisha ni yako na Mungu ni mwema, wema wake ni mkubwa. Lakini usiache kukusanyika na watakatifu wengine kama ilivyo ada ya maisha ya Kikristo. Leo pia kanisani tumekuwa na ibada nzuri, na ibada katika mlima wa maombi Success Chapel inaanza saa 3 asubuhi, na leo tulikuwa na masomo mawili, na napenda nishirikishe wewe somo la kwanza. Tuko katika mwezi ambao tunaongea habari za hekima, hekima kwa ajili ya kumiliki. Na kama ulisikiza kipindi kilichopita, hekima ni nini? Ni uwezo wa kutambua akili ya Mungu juu ya jambo katika maisha yako. Uwezo wa kutambua Mungu alikuumba kwa kusudi gani na hivyo kuweza kuishi katika kusudi hilo. Wengine wanaenda kushoto, wengine wanaenda kulia katika maisha, wengine wanapanda juu, wengine wanashuka chini katika maisha. Wewe uende wapi? Unahitaji kumuuliza aliyekuumba ili akupe hekima na maarifa ya kufika. Na leo somo lilikuwa linaitwa hekima ya kutangua matatizo sugu au hekima ya kuharibu matatizo yanayojirudia. Pendwa katika Bwana, matatizo ni nini? Ni jambo lolote au kitu kinakucholetea shida, maumivu au mkwamo katika safari ya maisha. Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni shida fulani, inaweza kuwa ni uchumi. Yote ni matatizo. Yanapotokea kwa mara ya kwanza tunasema ni kitu cha kawaida, lakini inapokuwa ni ugonjwa wa kujirudia, hilo ni tatizo. Inapokuwa ni hali mbaya ya uchumi kwa mwaka fulani, sawa, lakini inapoendelea kila mara inakuja narudi, hilo ni tatizo, ni jambo la kiroho. Chanzo cha matatizo. Kuna vyanzo vikubwa viwili vya matatizo katika maisha ya mwanadamu. Chanzo cha kwanza ni kujitakia, matatizo ya kujitakia, kama vile ukikosa hekima katika ndoa, ukaoa mwanamke mgomvi, mwanamke mzinzi, mwanamke asiyetulia, imekula kwako. Yawezekana ni mrembo kupita wanawake wote duniani, lakini kama hana utulivu kichwani, Kama ni mwanamke ambaye anachopoka kwenda kwa wanaume wengine, imekula kwako. Ni tatizo la kujitakia, kwa sababu ulionywa ukang'ang'ania. Au ukaolewa na mwanaume ambaye ana matatizo makubwa, mathalan sio mwaminifu, au sio mwanaume ambaye anajielewa kama mwanaume, kwa sababu mwanaume anakuwa na maono. Asiyekuwa na maono yupo yupo tu. Ndio maana hekima ya kuoa usimwangalie kwa nje. Anaweza kuwa nje akana vitu vya ndani pia vizuri, lakini sana sana na kuomba maamuzi ya kuoa au kuolewa, angalia ndani, utu wema, fadhili, unyenyekevu, na kwa mwanaume maono, hofu ya Mungu. Mambo hayo ni misingi ya msingi sana, lakini vijana wengi ukiwaambia, wakwambia nimempenda nazimia kwa ajili yake, hiyo sio ndoa mpendwa, uwe makini. Sasa ni tatizo, tunafanyaje? Tukwambia baadaye. Lakini inawezekana pia ikawa ni uchumi, kwa maana mbili. Uchumi unaweza kutenguka kwa sababu una hekima ya kutumia pesa. Kuna mtu wiki hii ukimpa shilingi milioni 2 atakuzalishia milioni 50 baada ya mwaka mmoja. Lakini kuna mtu ukimpa milioni 2 ikifika jioni hana hata senti 5, amenunua kila nguo, amenunua kila kitu. Matatizo ya kujitakia, hata chakula nyumbani hana. Ndio maana kuna mtu ana mshahara 500,000 anaweza kukaa maisha akamaliza mwezi mzima, na kuna mwingine ana mshahara wa milioni 1 anaenda kukopa. Matatizo ya kujitakia, umekosa maarifa katika jambo fulani. Lakini inaweza kuwa pia ni magonjwa ya kujitakia. Kuna wengine hata katika kumwamini Mungu, hamna kitu kibaya kama kupotea katika njia njema. Nina watu walipata magonjwa ya tumbo kwa sababu waliamua kufunga muda mrefu bila kula. Amekosa hekima na maarifa, akizani kwamba Mungu atamjibu maombi kwa sababu ya kufunga muda mrefu. Kufunga ni jambo jema, lakini inahitaji hekima. Aina ya pili ya chanzo cha matatizo ni mapepo. Katika kitabu cha Marko sura ya 2 unakutana Bwana Yesu alikutana na jamaa mmoja alikuwa na mapepo 7,000. Alikuwa anaitwa Legion. Mapepo huwezi kuchagua. Mapepo yanaweza kutokea mtu yoyote. Na tunapokaa hapa unanisikiliza, kuna mapepo yanakuja kichwani kwako. Yanakuambia hiki, yanakuambia hiki, yanakuambia hiki. Kwa mapepo, maandiko yanasema tunayakemea. Lakini pia inawezekana laana. Kuna watu ambao wametungwa tu mimba. Sikio mama yake anaenda kumwambia mwanaume kwamba nina mimba yako, mwanaume akamlani mtoto. Katoe, kamuue, simtaki. Hayo maneno hayatafutika. Inabidi uombe maombi ya kuvunja laana, vinginevyo utakuwa unakataliwa. Waweza kwenda juu sana, lakini utaporomoka. Kwa sababu katika wazazi kuna baraka mbili, maisha marefu na heri duniani. Kwa unashangaa mtu anakuwa hana heri, uso wake anapaka mafuta lakini haung'ai. Kwa ni muhimu kujua chanzo. Wengine katika tumbo mama alitamka maneno mabaya. Sasa lazima utambue kuna mengine ya kujitakia, mengine sio ya kujitakia. Nataka ujifunze hicho. Lakini pia inawezekana mapandikizo ya kichawi. Umelala usiku, hujaomba, hujasali vizuri, jamaa anakuja kula nyama yao. Unaenda kila hospitali, magonjwa hayaponi. Mamlaka zimekamata sehemu fulani ya maisha yako. Hayo sio ya kujitakia. Na mwisho ni mdomo. Sio kila mtu wa kumtukana. Sio kila mtumishi unayemuona wa kumsema ovyo. Ni laana. Kuna vitu unavitaka mwenyewe. Kwani ukikaa kimya una tatizo gani? Mengine unakaa kimya, unaguna, unaendelea zako mbele. Havikuongezei chakula. Ila endelea kumwombea. Endelea kuombea watu ambao wanapitia katika shida hiyo. Na Mungu atakubariki. Tunafanyaje kutoka katika mateso magumu? Kwa sababu mateso magumu au yanayojirudia yanaweza kusababisha maradhi, yanaweza kusababisha mateso, maumivu, yanaweza kupoteza mwelekeo wa maisha. Tunafanyaje? Biblia inajibu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 Mstari wa 24. Ningetamani tusome pamoja. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24. Maandiko yanasema, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24. Waraka wa Petro sura ya Petro wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 24. Maandiko yanasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu katika mambo ya dhambi tuwe hai katika mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake sisi nyinyi kwake mliponywa. Kwa Yesu Kristo alibeba laana, alibeba mateso, alibeba matatizo yako ili uweze kupona. Tunapoenda kuomba, Mungu atakutoa katika mateso. Mungu atakupa neema ya kutoka katika matatizo. Lakini kuna baadhi ya ndoto napenda uzikumbuke ambazo zinaweza kuashiria kwamba kuna matatizo kwenye maisha yako. Ndoto ya kuota unaanguka kutoka juu na unastuka usingizini ni ishara, sijasema ni udhibitisho. Ndoto za kuamka usiku wa manane unatoa jasho unakurupuka. Ndoto za kuota meno yote yametoka. Ndoto za kupigana na baadaye unashindwa. Lakini pia ndoto za kufanya mtihani ambao unaujua majibu yake lakini umalizi, wenzako wanamaliza wote. Matatizo yanayojirudia kwenye maisha makubwa. Sasa majibu yake ni nini? Bwana Yesu alitupa majibu matatu ya matatizo magumu. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui na hakuna kitakachowashinda. Nyoka ni mapepo, nge ni matatizo. Kwa umepewa mamlaka, tamka. Sio kazi yako kufanya, Mungu atafanya. Lakini pia kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 15 anasema ukishaokoka unaweka mikono juu ya wagonjwa wanapona. Kwa hakuna ugonjwa unatakiwa kukaa ndani yako. Chukua hatua. Muombe Mungu. Ninakukaribisha ibada ijayo Jumapili kwa ajili ya maombi maalum kwa ajili ya matatizo sugu katika maisha. Ibada zetu zinaanza saa 3 kamili asubuhi pale Zuzu Zinje kwa jina la sasa hivi. Kuna basi inatoka Machinga Complex Dodoma kwenda Zuzu, nafika saa 2 kamili kwa naomba uwepo pale, na saa 3 tunaanza ibada maalum ya kufunguliwa. Naomba usikose. Nakushukuru sana kunisikiliza. Asante kwa unyenyekevu wako. Ninakupenda. Mungu wa mbinguni akubariki.